Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine, na mengi ambayo natamani uendelee kuyafahamu juu ya vita hivi. Lakini nikwambie, wako baadhi ya Waafrika wenzetu, wako baadhi ya watu ambao wamefanya vichwa vyao viingie mawazo mgando, ikiwa na maana ya kwamba washaamini baadhi ya vyombo vya kimagharibi kile wanachokisema. Lakini ukweli ni kwamba vyombo vya magharibi ni nadra sana kuzungumza mema yanayoendelea ndani ya Afrika. Ni nadra sana kuzungumza mema yanayoendelea ndani ya bara la Asia. Kumbuka bara la Asia ziko nchi konki, ikiwa na maana Urusi, wapo China na nchi nyinginezo ambazo hazitaki maswala ya ubepari ambao unaangamiza dunia. Wanataka nchi hizi, wanataka mataifa mbalimbali na viongozi wawe huru kujiamulia, na umoja wao uwe umoja tu wa kusaidiana kimaendeleo, sio kuongozana kizumbukuku. Sasa hivi tazama ndani ya bara la Afrika, sera ya ushoga imeanza kunawiri. Viongozi wa bara la Afrika, marais na viongozi wengineo wameanza kulazimishwa maswala ya ushoga na kupelekea kupewa misaada. Lakini swali linabaki, kwa nini viongozi wa Afrika hawasimami wenyewe thabiti kupinga jambo hili? Ni moja jambo ambalo linaumiza sana akili, kwamba inakuwaje mwanaume kumlala mwanaume mwenzake, mwanamke kumlala mwanamke mwenzake. Hii ni laana kwa Mwenyezi Mungu. Kitabu cha Qur'an takatifu kwa ndugu zetu Waislamu na Biblia kwa ndugu zetu wa Kristo ni moja ya vitabu vitakatifu vinavyopinga jambo hili. Mwenyezi Mungu hapendi. Ndio maana Sodoma na Gomora ilichomwa moto kwa sababu hii na kuteketezwa katika uso wa dunia. Ya nini itokee sasa hivi? Shtuka ewe kijana. Kumbuka lengo lao ni kuifanya Afrika iwe mazumbukuku waweze kuitawala, kwa sababu wanaume wote wakiwa mashoga ndani ya bara la Afrika hamtoweza kufanya chochote, hamtokuwa na jeshi imara, hamtokuwa na watu wenye akili imara, mtakuwa ni watu wenye mateso, magonjwa mbalimbali, hamtoweza kufanya kazi zaidi ya kusubiria, hamtoweza kufanya kazi wala jambo la kimaendeleo, mtamwasi Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Sasa tuendelee. Pande zinazohusika katika mzozo wa Ukraine zinapaswa kuunda mazingira ya mazungumzo ya amani kwa sababu hakuna njia nyingine ya kutatua mgogoro huu. Waziri wa mambo ya nje wa China Qin Gang amesema wakati wa mkutano na mwenzake wa Urusi Sergei Lavrov siku ya Alhamisi. Anasema hakuna tiba ya muujiza ya kutatua mgogoro huo. Kila upande unapaswa kuongoza njia, kukusanya uaminifu kwa pande zote, pamoja na kuweka mazingira ya mazungumzo ya amani na kusitisha uhasama. Tovuti ya Wizara ya Mambo ya Nje ya China ilimnukuu akisema kando ya mkutano wa mawaziri ya nchi jirani za Afghanistan katika eneo la Samarkand ya Uzbekistan. Ameongeza kuwa China itaendelea kuwa na jukumu la kujenga katika kuwezesha utatuzi wa kisiasa wa mzozo huo na kuanza tena mazungumzo ya amani. Kwingineko, serikali ya Ujerumani itairuhusu Poland kuhamisha ndege za kivita zilizotengenezwa na Sovieti zilizopokelewa na Warsaw kutoka hifadhi ya zamani ya Ujerumani Mashariki hadi Ukraine. Gazeti la Süddeutsche Zeitung limeripoti Alhamisi. Gazeti hilo lilieleza kuwa kwa mujibu wa waziri wa ulinzi wa Ujerumani Boris Pistorius, ambaye sasa yuko nchini Mali, uamuzi huo utatolewa mapema leo. Ombi limepokelewa na ahadi imetolewa kwamba jibu kwa washirika wetu wa Poland litafuata ndani ya siku moja, aliwaambia waandishi wa habari. Hata hivyo, hakuthibitisha kwamba jibu la Berlin lingekuwa chanya. Mapema siku ya Alhamisi ilijulikana kuwa mamlaka ya Poland iliomba rasmi serikali ya Ujerumani kuidhinisha uwasilishaji wa ndege aina ya MiG-29 kwa Ukraine. Kulingana na gazeti la Süddeutsche Zeitung, baraza la mawaziri la Ujerumani halioni uwasilishaji kama tatizo la kimsingi. Kumbuka mnamo 2002 Ujerumani iliuza ndege 23 za MiG-29 kutoka kwa hisa za Ujerumani Mashariki ya zamani kwenda Poland. Kulingana na upande wa Kipolish, sasa ina karibu dazeni ya wapiganaji kama hao. Mapema mwezi Aprili, Marcin, mshauri wa sera za kimataifa wa rais wa Poland, alisema kwenye redio ya RMF kwamba mamlaka ya Poland imekabidhi ndege kadhaa aina MiG-29 kwa Ukraine. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, kiwango cha ushiriki wa NATO katika mzozo wa Ukraine kimeongezeka, lakini hii haitakuwa na athari kwa matokeo yake chanya kwa Urusi. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov amesema Alhamisi. Anasema kiwango cha ushiriki wa NATO katika mzozo huko Ukraine kimeongezeka. Hii itaurefusha kwa wakati, lakini haiwezi kubadilisha kiini cha kile kinachoendelea nchini.
na muhimu zaidi matokeo chanya kwetu Kremlin, afisa huyo alisema alipokuwa akitangamana na washiriki katika warsha ya vyombo vya habari. Anasema hakuna maisha kwetu bila ushindi na hivyo ushindi utapatikana bila shaka yoyote. Peskov pia alisisitiza kwamba msimu wa mwisho wa msimu wa kuanguka alitembelea Lugansk na alibainisha kuwa katika kipindi cha miezi 6 iliyopita mtaro wa vita vya kimataifa vinavyoendelea vimeonekana zaidi. Anasema imekuwa kali zaidi, sio na huruma. Kulingana na katibu wa vyombo vya habari vya rais, hivi karibuni jipu la kijiografia na kisiasa limepasuka. Anasema kinachoendelea sasa ni cha hali ya kuwepo kwa Urusi. Kwetu sisi hili ni suala la maisha na kifo, na tuna chaguo moja tu kwa kila kitu, kwenda kwa niaba yetu, alisisitiza. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Wanasheria wa Tume ya Ulaya wamefikia hitimisho kwamba mali ya benki ya Urusi iliyohifadhiwa katika AU italazimika kurejeshwa Urusi baada ya kumalizika kwa mzozo wa Ukraine. Gazeti la Die Welt limesema Alhamisi likinukuu hati ambayo haijachapishwa ya EC. Mali za benki ya Urusi haziwezi kuhamishwa Ukraine tu, wataalamu wa EC walisema. Kuna utashi wa kisiasa lakini vizuizi vya kisheria viko juu. Tume ya Ulaya inafikia hitimisho la kutisha kwamba mali iliyohifadhiwa haiwezi kuguswa, kwani hapo zamani vita vitakapokwisha itabidi zirudishwe Urusi. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, Marekani kumbuka imekiri kwamba uvujaji wa nyaraka za siri za Wizara ya Ulinzi wa nchi hiyo Pentagon ni jambo la hatari na kwamba suala hilo ni uvujishaji mkubwa wa taarifa za kijasusi. Na nikwambie, ndani ya nyaraka hizo za siri uko mpango wa kumuua Putin. Sambamba na hayo, gazeti la New York Times limepata moja nyaraka za siri zilizovujishwa kuhusu vita vya Ukraine ambao unajadili machaguo manne ya kidhahania ya kuhitimisha vita hivyo, ikiwa ni pamoja na kumuua Rais Vladimir Putin wa Urusi. John Kirby, msemaji wa Baraza la Usalama wa Kitaifa la Marekani, ameviambia vyombo vya habari kuwa kuvujishwa kwa nyaraka hizo za siri za Pentagon ni ukiukwaji wa uwezo wetu wa kulinda taarifa za siri na ndiyo maana tunalichukulia suala hilo kwa uzito mkubwa. Katika muktadha huo, mkurugenzi wa shirika la ujasusi la Marekani CIA William Burns amesema kuvuja kwa nyaraka za siri kutoka Wizara ya Ulinzi ni jambo la kusikitisha sana na kwamba Wamarekani wanapaswa kujifunza somo kuhusu jinsi ya kuimarisha hatua zao za usalama kwenye nyaraka kama hizo. Mkurugenzi wa CIA amesema ni uvujaji mbaya na inasikitisha sana kwamba umehusu nyaraka zilizoainishwa kama zenye usiri mkubwa. William Burns amesema serikali ya Marekani inalipa uzito mkubwa wa suala hilo. Amesema tayari wizara za ulinzi na sheria zinashughulikia kashfa hiyo. Maafisa wa Marekani wanafanya juhudi kubwa kusaka chanzo cha uvujaji wa nyaraka hizo za siri za kijeshi na kijasusi zilizosambazwa kwenye mtandao, ambazo zinajumuisha maelezo marefu yakiwemo yale yanayohusiana na ulinzi wa anga wa Ukraine na shirika la ujasusi la Israeli Mossad. Wataalamu wa usalama wa nchi za Magharibi na maafisa wa Marekani wamesema wanashuku kuwa huenda mtu kutoka Marekani ndiye aliyehusika na uvujaji huo. Maafisa wanasema upana wa maudhui zilizovujishwa katika nyaraka hizo za siri zinazohusu vita vya Ukraine, Uchina, Mashariki ya Kati na Afrika unaonyesha kuwa zimevujishwa na raia wa Marekani na sio nchi mshirika wa taifa hilo. Inaelezwa kwamba za ndani pia huko mpango wa baadhi ya viongozi ambao wangepinga ushoga kuuawa na wako viongozi ambao waliorodheshwa. Kwa upande wake, gazeti la The New York Times limesema limepata waraka wa kijasusi kati ya nyaraka hizo za Pentagon zilizovuja unaoeleza mipango iliyoandaliwa kushughulikia hali ya dharura mwaka mmoja baada ya kuanza vita nchini Ukraine. Waraka huo unajumuisha uchanganuzi uliofanywa na shirika la ujasusi la ulinzi la Marekani ambao unabainisha mambo manne ya kidhahania, ikiwa ni pamoja na mpango wa kuuawa rais wa Urusi Vladimir Putin, mabadiliko ya uongozi wa vikosi vya jeshi la Russia na mashambulizi ya Ukraine dhidi ya ikulu ya rais wa Russia, Kremlin. Uvujishaji huo wa nyaraka za kijasusi na zenye usiri mkubwa za Pentagon unatajwa kuwa ni mkubwa zaidi wa masuala ya usalama tangu ule uliofanywa na WikiLeaks 2013 ambao ulijumuisha zaidi ya nyaraka 700,000, video na jumbe za kidiplomasia. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Shukran kwa Babu ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.